Achia mtu, achia mtu. Kila uliye na ugonjwa wa mauti hapa, kila uliye na ugonjwa wa mauti, kila uliye na ugonjwa wa mauti kwenye viungo vyako, ugonjwa haya, kwa jina la Yesu, wewe mauti, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Andaa dhabihu yako, weka choo pale kwa jina la Yesu. Kila mauti iachie mtu, iachie. Pengine mauti imekaa kwenye biashara yako, hiyo mauti iondoke sasa hivi, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyokuvaa, kila mauti, kila mauti, anza kuleta sadaka yako kwa imani. Kila mauti nafufua. Haya, hapo ulipo, hapo ulipozikwa, hapo ulipozikwa, hapo ulipozikwa. Haya, fufuka, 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 fufuka. Hapo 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 hapo, na kufufua, na kufufua, na kufufua. Yule walizika kitovu chako na kufufua, na fufua, na lazima uwe nomo, lazima uwe hai, lazima uwe hai, lazima uwe hai, lazima uwe hai. Leo ndo ni kama tu, kesho kutakuwa na shughuli kubwa, kesho kutakuwa na operation kubwa. Rikapashate riboko shate kapa yabako shate, kwa jina la Yesu. Hata ambao huduma zenu zimekufa ndani yako, fufuka kwa jina la Yesu. Fufuka utoke kwa wafu, fufuka, fufuka ndoto za kuwa msomi, fufuka ndoto za kuwa na gari, kujenga, kila kilichokufa kifufuke, kifufuke, kifufuke ndani yako. Utumishi ulionao ufufuke. Unaponisubiria toka, huo umejigeuza ajali. Ewe mauti, kokote uliko, tunapoelekea sikukuu, hao wachawi hawatakula nyama za watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika pashe, hata kama ndoa yako ina dalili, kuna jambo linatendeka. Hata kwenye huduma yako, fukuza mauti, fukuza. Kuna mauti huwa inavamia wainjilisti, inapiga misele hapo nyumbani kwako, na iamuru hiyo mauti itafute pa kwenda. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya mauti, toka mauti, toka kwa watoto. Maana imeandikwa yule mtoto akakua. Lazima utimize misheni kwa jina la Yesu. Kila mauti ya kiuchumi, kila mauti kwenye ndoa, hiyo ndio tunasema Yesu alifufuka. Lazima kuwe na restoration ya ajabu kwenye maisha yako. Migodini na kule ndo roho ya mauti huwa inatembea tembea sana. Wewe ukitamka hapa, wokovu unatokea huko. Huko hapa mume wako yuko kisiwani, ndiko roho za mauti huwa zinapigapiga misele barabarani kusababisha ajali. Kwa jina la Yesu, tunapoelekea sikukuu, wengine wanasafiri, tuko kinyume na roho ya mauti. Nenda Bugando kwa jina la Yesu, kare kapa shekete, nenda KMC kule Moshi, rakapa shekete reboko shaka rakakarikoshe. Kanisa moja lisababishe kitu leo kwa jina la Yesu, magerezani, hospitalini, kila roho ya mauti. Watu wanafikiria ni vita vya kawaida, ni roho ya mauti hapo inatenda kazi. Si wewe ni shujaa, fanya kazi yako, niamuru kwa jina la Yesu. Ewe tumia nafasi yako. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina, tuna kazi kubwa zaidi ya kuja kusali. Sisi ndio tunaosababisha watu wananusurika na ajali barabarani. Nyumba ambayo itamla mwana kondoo mbele Pasaka wetu ndiyo Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Yesu ndiye mwana kondoo wetu, mpatie makofi ya nguvu sana. Lile tendo alilolifanya Musa lilikuwa linatabiri ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiyo sasa mwana kondoo wa Pasaka. Hiyo ndio inaitwa Passover. Watu ukiwa tu umerelax somewhere. Haleluya.